Mungu kama mpaka muda huu tulivyoonana hapa kidogo moyo wangu ulikuwa umejaa na matatizo kibao.
Kuna tatizo gani kwani?
Sio tatizo gani? Ni familia yenu, baba yako pamoja na kaka yako.
Wamefanyaje?
Je, niangalie usalama nyinyi kama upo au hakuna. Familia yenu mmezidi ujambazi. Baba yako ni mtekaji mkubwa sana hapa mtaani. Huyu kakako sasa useme kakako ni mtapeli, tapeli wa kutupa. Yaani mtaa mzima anachafua yeye tu. Sasa mimi familia yenu kikweli imenichosha, nimenawa mikono kwa upe.
Hivi mna uhakika na maneno mnayoyaongea?
Sio uhakika, kwa macho yangu mawili haya haya. Nimethibitisha kabisa kakako ni tapeli, baba yako ni mtekaji. Sasa mimi nataka nithibitishe kitu gani? Kipi ambacho sijakiona kwa macho yangu mawili?
Mimi siwezi nikaamini maneno mnayoongea kwa sababu ile mimi ni familia yangu. Sawa? Kwa hiyo hakuna chochote mnaweza mkaongea mimi kaniingia akilini mwangu. Nadhani umenielewa.
Lako wewe ipi akili zako wewe za mgando? Mimi naongea kitu ambacho kipo, wewe unakuwa uniamini. Nakwambia ukweli, kuwa kaka yako ni tapeli, anatapeli watu. Hata siku mpaka nyumbani ichomwe moto ile utaona kabisa mjini kabisa mtamnika nyinyi matapeli. Nakwambia hapo si uniamini, lakini ipo siku ambayo haina jina, haina saa, utakuja kuniamini. Kumbe kaka yako ni tapeli.
Mimi siwezi nikaamini maneno mnayoongea kwa sababu wewe sio mtu wa kwanza kunifuata kuniambia hayo maneno. Hayo maneno yanaongeleka sana. Lakini mimi siwezi nikakubaliana na hiyo hali au na hayo maneno.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo hii, muda huu ambao naongea na wewe hapa, huu mguu wangu utakuja kuona nikanyaga nyumbani kwenu. Yaani leo ndiyo mwisho. Siji nyumbani kwenu pale.
Pale ni kama nyumbani kwenu. Muda wowote uje tunakupokea.
Bwana, mimi naondoka zangu bwana. Habari ndio hiyo nishakupa. Familia ni ya matapeli.
Mtajua wenyewe bwana.
Wewe mwenyewe tapeli. Wewe pita kwa utakuwa tapeli wewe. Kama ndugu zako kwa tapeli.
Maneno yenu mimi haiwezi akanivunjisha amani.
Mimi nilikuwa napita tu mara moja hivi nikaona namna gani jinsi gani nisalimiane alafu nijikatae yani.
Sawa, lakini mdogo wangu unakoelekea sio kuzuri, na nadhani Mungu kafanya wepesi kuonana hivi. Sikuwa na mpango wa kukutafuta zaidi, ila na kuonya tu, achana na maisha yetu. Habari za kuendelea kutufuatilia sisi ziishie leo. Yaani leo ninavyokuambia hivi, naomba isirudie tena.
Mimi
Naongea na wewe kwa sababu kama ukiendelea kutufuatilia sisi kukupoteza ni dakika moja tu. Kwa hiyo nakuonya na sitorudia tena kuongea chochote. Achana na maisha yetu. Na maisha kuna leo na kesho. Kwa hiyo usipoiangalia kesho yako, mnapoelekea ni pabaya sana. Na kushauri tu achana nayo yale mambo.
Bwana nimekuelewa bro. Lakini hata mimi mwenyewe sikuwa na lengo baya. Si unajua tena eh? Mimi lengo langu ya mambo ni heke safi yaishe. Unajua sisi ni vijana, alafu vijana tuna mambo mengi hayaishi yani. Ila namna gani jinsi gani? Haina shida.
Nashukuru kama umenielewa, ila bado nitabaki na kauli yangu moja kwamba achana na maisha yetu. Kama unaendelea kutufuatilia kijana, tutakupoteza, afu mwisho wa siku ndugu zako wakaanza kutulaumu. Kwa hiyo achana na maisha yetu. Nadhani nitakuwa nimemaliza.
Jama, sasa ndio umeeleweka.
Sawa. Aya, shukrani.
Tuache umbambamba.
Aya.
Mambo asiwe mengi.
Sawa, tupo.
Wewe ndo unaenda. Fresh lakini.
Fresh.
Nimekuita hapa tunaongea, lakini hata mwenyewe nakaa hapa sina amani kabisa. Sio kama kwa ubaya, kuna kitu nataka nikwambie, samahani lakini. Hivi umegundua nini kuhusu ile familia ya rafiki yako Kisauti?
Au sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ile familia naijua vizuri. Labda kama una mambo yako ambayo unataka kuongea, eti unazunguka zunguka, hiyo tutagombana. Naomba uongee kili, yani ulichonitia hapa naomba uongee. Sio unaniita sijui mambo ya kina Kisauti sijui nini. Mimi Kisauti namjua vizuri, familia yake naijua vizuri. Kwa hiyo huwezi ukanidanganya sijui nini.
Anyway, sikia. Mimi nilikuwa nakuomba kama rafiki yangu, kama mwanangu wa faida, kama tunavyoishi pamoja, kama tunavyopendana. Nilikuwa nakuomba ili achana naye, kaa naye mbali sana ile familia. Ile familia ni mbaya tena tena hatari sana ile familia.
Hivi nakumbuka kama wiki iliyopita kuna mtu katekwa hapa mtaani. Hajulikani alikoenda. Inasemekana babake Kisauti ndo amemteka huyo mtu. Na inaonekana issue zao kubwa kuteka watu. Kwa hiyo jiangalie sana. Ndio maana nimekuambia ile familia achana nao.
Na kitu ambacho kipo unataka kuzungumza, lakini kupitia njia hiyo, hebu wewe ongea kitu kinachoeleweka. Maana kunizunguka sijui rafiki yako sijui familia yao imefanyaje, sitaki kusikia.
Nisikilize. Basi.
Hatutaelewana.
Samahani, lakini mi nilikuwa langu ni hilo tu nikwambie. Naomba achana na wewe rafiki yako, na kama uko naye jiangalie. Kaa tahadhari.
Maisha kuna leo na kesho. Kwa hiyo usipoiangalia kesho yako, mnapoelekea ni pabaya sana. Tuachana na maisha yetu, kwa sababu kama ukiendelea kutufuatilia sisi, kukupoteza ni dakika moja tu. Kwa hiyo nakuonya na sitorudia tena kuongea chochote. Achana na maisha, achana na maisha yetu. Achana na maisha, achana na maisha yetu.
Kaka, kaka. Nimeona kina Uncle Jay wamemkamata mtu anapeleka nyumbani.
Umeonea wapi wewe?
Fuli kuli.
Una uhakika?
Ndio.
Sasa hivi?
Ndio.
Sasa hivi umeona?
Ndio.
Ah, hebu kuwa serious wewe. Kweli?
Ndio.
Twende, twende, twende. Twende sasa unipeleke.